Nashukuru, kwanza ni washukuru nyewe waandishi wa habari kufika kwenye msiba huu. Msiba huu umetokea wananchi wa wilaya hii ya Ubungo, jimbo la Kibamba, wa Tanzania wakiwa wanaufahamu, na umetokana kwa sababu ya mapenzi yao makubwa kwenda kushiriki kumwaga mpendwa wetu, jemedari wetu, mwanajeshi wetu, amiri jeshi wetu, Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli pale uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Kwa hiyo ni msiba ambao upo ndani ya jimbo la Kibamba na mimi ndiye mbunge wa jimbo hili. Nimeona nifike kiukweli kwamba nilikuwa Dodoma na nilikuwa naelekea Chato. Nimeona nirudi ili niwaage ndugu zangu hawa, wanafamilia wenzangu, wananchi wenzangu wa jimbo. Na kimsingi niseme wananchi hapa ni wengi, wamekuja kuwaunga mkono ndugu zao hawa, kuwaaga familia. Msiba huu ni mkubwa, ni msiba wa familia, wanapoteza watu sita, watoto wawili wa kike, watoto wawili wa kiume, mama mtoto aliyepoteza watoto wawili, lakini vile vile na dada yetu wa kazi, jumla ni watu sita. Ni msiba mkubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa. Kwa hiyo moja, tuna majonzi bado hatujamlaza rais wetu mpendwa tukufu sana Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Lakini katikati ya hiyo tunasema wafalme hawa huwa wanaondokaga na watu wengine. Kwa hiyo tunasema kwa kweli ni mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo sisi tuendelee kuombea dua waliotangulia, na sisi tukiamini kabisa safari waliokwenda na sisi ni safari yetu pia. Siku na saa haijafika ambayo hatuiji. Wito kwa siwezi kuisemea serikali, lakini kama kiongozi naitokana na muhimili mmoja wa nchi kwa maana ya bunge, na wananchi ni sehemu ya sisi, ndio wawakilishi wao. Ningesema tu kwamba vifo vinavyokuja, mtu anatamalaki, anaweza kushindwa kujizuia. Hata baba angesema mama usiende, baba angesema mke wangu, watoto wangu hapana kwenda, lakini unajikuta tu unasema nendeni muwe waangalifu. Na hata yaliyowakuta hawakuwa si kwa maana si waangalifu, walikuwa waangalifu, lakini limetokea. Kwa hiyo kama viongozi bado tunaendelea kusisitiza tuendelee tujaribu sana kuendelea kuwa makini katika nyakati kama hizi zinavyotokea, bila kulaumu kwa tendo lililotokea, kwa sababu nimesema ni matendo usiyoyatambua, usiyoyajua, yanatokea kwa sababu ya hisia. Kila mmoja ana hisia yake juu ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Hata mimi au wewe lingeweza kukukuta tu. Kwa hiyo ni jambo la bahati mbaya, lakini mimi niendelee kusema vifo ni sababu tu, kuumwa kichwa, kujikwaa, kulazwa ni sababu, lakini kimsingi tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Wametangulia mbele ya haki, ni safari yetu sote, ni hivyo.